Katika anga za juu, nikimaanisha kwamba leo nitakupeleka katika visa na mkasa vinavyoendelea kujili hapa duniani, visa ambavyo havijawahi kupatiwa ufumbuzi wa kisayansi mpaka leo. Leo nitakupeleka katika bahari ya Shetani, yani bahari iliyosheheni miujiza ndani yake. Wachache tu wameweza kufika hapo, lakini wengi wao wamebaki tu kufa na kupoteza maisha. Hapa na kupeleka huko katika bahari ya Atlantic, tunakutana na kisiwa kimoja kijulikanacho kama Bermuda Triangle. Kisiwa hiki ni cha ajabu kweli kweli. Wachache tu wameweza kufika, lakini wengi wamepoteza maisha, na sio kupoteza maisha kwa wao wenyewe, bali hata mali walizoenda nazo zimeweza kupotea. Inasadikika kuwa zaidi ya meli 300 na ndege 700 zimeweza kupotea katika bahari hii ya miujiza, ambapo inasemekana kuwa shetani ndipo makazi yake. Bahari hii kwa nini iliitwa Bermuda? Bermuda ni kisiwa kinachopatikana katika bahari Atlantic. Kisiwa hiki ndicho julikana kwa jina la Bermuda. Lakini triangle hii inasemekana kwamba mahajabu yanapotokea na mikasa yote ni sehemu ambayo ni ya pembe tatu. Hivyo haikatishi meli yoyote wala ndege yoyote katika eneo hili. Endapo ikikatisha, basi ndo mwisho wake. Na kisiwa hiki kiligunduliwa na nani? Yupo bwana mmoja anayejulikana kwa jina la Christopher Columbus. Wengi waliopitia shule bila shaka mnamfahamu mtu huyu. Mtu huyu ndio mtu wa kwanza kuweza kuligundua bara la Marekani kuwa kunaishi watu. Mwanzoni aliwakuta wa Indus ambao ndio wakazi halisi wa kisiwa cha Marekani. Bwana Columbus akiwa na wafuasi wake wakiwa wamelipanda marekebu lililokuwa kubwa sana, wakiwa wanaendelea kufanya utafiti wa mabara. Hivyo wakaweza kwa bahati mbaya kupita katika eneo hile. Kwa mbali waliweza kutazama eneo lile lina mwanga mkubwa sana, huku vimondo kutoka mbinguni vikidondoka katika eneo hilo, huku mawingu ya hapa na hapa yakija mbele na nyuma. Hakika lilikuwa ni jambo la kushtusha sana, upepo uliokuwa unavuma kwa kishindo. Inasemekana kuwa mawingu ya pale yalikuwa ni marefu zaidi ya mita 30, sawa na urefu wa mnazi. Hivyo Bwana Christopher Columbus alijiuliza na watu wake wanatokaje vipi katika eneo hile. Na kwa bahati mbaya dira yao iliyokuwa ikiongoza marekebu yao iliweza kuzimika. Hivyo wakawa wanaenda kama ububu ububu tu, hakuna yoyote aliyekuwa anafahamu anaelekea wapi. Kwa manusura ya Mungu, Christopher Columbus pamoja na watu wake wakaweza kuponea chupuchupu kuweza kupotewa na shetani, yaani waliweza kunusurika. Hivyo wao na marekebu yao ilikwenda na kujibanza moja ya maeneo ya pwani huko nchini Marekani. Lakini siyo hayo tu, kisiwa hiki cha shetani kimezidi kuleta vimbwanga vya hapa na pale. Itakumbuka mwaka mmoja huko jeshi moja la Marekani la anga likiwa linafanya mazoezi liliweza kupoteza ndege 5 kwa siku moja. Na hii ni kwamba zilitoka ndege 4 zikiwa zikifanya mazoezi ya urubani. Kwa bahati mbaya wakaweza kupita katika eneo la Bermuda Triangle, eneo inayokaliliwa kuwa anaishi shetani. Ndege zile zote zinasemekana ziliweza kupotea katika eneo lile, lakini wapo wanaodai kwamba ndege hizo huenda zilienda katika sayari ya Mars, yaani zilipotelea katika sayari ya Mars. Hivyo serikali ya Marekani kupitia kikosi chake cha anga ikaweza kutuma ndege nyingine ya kwenda kuwaokoa wenzao. Nakumbuka ilikuwa ni saa 11 jioni. Kufika saa 2 usiku ndege hiyo nayo iliweza kupotea katika dira ya Marekani, hivyo nayo ilipotea katika bahari hiyo ya shetani. Hiyo ni Bermuda Triangle. Mikasa yake ni mingi sana. Itakumbukwa mwaka mmoja ipo meli moja iliyokuwa ikisafiri kutoka Brazil kuelekea Marekani. Kwa bahati mbaya ikaweza kupeperushwa na upepo na kuweza kupita katika eneo lile. Kwa bahati mbaya meli ile iliyokuwa na abiria 10 iliyokuwa ikitoka upande wa Brazil kuelekea Marekani, kwa bahati mbaya iliweza kupita katika eneo hilo la Bermuda Triangle. Meli ile inasemekana kwamba ilikuwa na abiria 10. Abiria wote walipotea. Meli baada ya siku 30 ilionekana ikielea yenyewe majini, huku haina abiria hata mmoja.
Wanasayansi walijaribu kutikisa kichwa na kujiuliza, je, watu hawa walielekea wapi? Lakini hakuna hata mmoja aliyobaki na majibu. Wote walibaki midomo wazi. Hakuna yoyote aliyokuja na majibu sahihi ya kuweza kudhihirisha kisa kile kipi kimetokea. Hiyo ni Bermuda Triangle. Ina mikasa mingi sana. Nikianza kusimulia leo mpaka tutakesha. Nikukumbushe kisa kingine kimoja kilichoweza kufanya majarida yote yakabaki bubu bila majibu, na hata wanasayansi wakubwa duniani kama NASA na wengineo nao walibaki mabubu bila majibu. Kisa hiki kilitokea mwaka mmoja huko, ilikuwepo meli moja ya abiria iliyokuwa kubwa, iliyokuwa imebeba abiria 309. Kwa bahati mbaya nayo ikaweza kupita katika eneo hilo ambayo inasemekana kuwa ni makazi ya shetani, Bermuda Triangle. Meli hiyo iliweza kuzama na mpaka leo haijawahi kuonekana hata mabaki yake. Visa vya Bermuda Triangle vimeenda kuzua taharuki. Wanasayansi wamebaki midomo wazi. Na nikukumbushe kitu, inasemekana kwamba hapa duniani yapo maeneo mawili makuu ya shetani, ama maeneo makuu mawili anapoishi shetani baharini. Ipo bahari moja iliyoko huko Japan na ipo hii ya Bermuda Triangle. Na kisa hiki kinaonyesha kwamba, ama tafiti nyingi mbalimbali zinaonyesha kwamba bahari hizi zote ziko katika latitude moja. Yaani kama una uwezo wa kutoboa Bermuda Triangle, hivyo utaweza kutokezea katika bahari nyingine ya huko Japan. Mpenzi mtazamaji, nikutahadharishe kwamba usijaribu hata siku moja kwenda kufanya utafiti katika eneo hilo, kwani eneo hilo ni hatari na ni makazi ya shetani. Na hiyo ndiyo Bermuda Triangle, kisiwa cha ajabu chenye umbile la pembe tatu.